To sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high.
Wimbo huu ukawe, wimbo huu ukawe, Jehova, sifa hizi zikawe, oh, wimbo huu ukawe, sema wimbo huu ukawe, oh, manukato, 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 manukato.
Pigie tena Jehova, haleluya. Amen. Amen, amen, amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Na mimi ninayo heshima kubwa na kunyenyekea sana mbele za Mungu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya alfajiri ya leo, The School of Healing, Morning Glory, mahali ambapo Mungu anapenda kusema na mataifa yote duniani. Na mimi ninawakaribisha katika ibada hii. Hebu tupungiane tena kwa kusalimiana, alafu tumpigie Mungu wetu makofi mengi kabisa. Na Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise and Worship Team, na asanteni kwa kutuongoza vizuri katika ibada ya kusifu na kuabudu. Mabibi na mabwana, ninayo matangazo machache. Kwanza ni vitabu ambavyo vimeandikwa na mtumishi wa Mungu mtheolojia Mchungaji Jesse Jonathan ambavyo vitakuwa pale nje. Ni vitabu viko zaidi ya 20, lakini nakala tulizonazo hapa ni 8. Nimezisoma mara kadhaa, na ninaomba tu mara baada ya ibada hii pale kwenye mlango wa kanisa unaweza ukapata na nakala ya kwako ya vitabu hivi. Na kipekee kile kitabu ambacho pia somo linaloendelea hapa la namna ya kuisikia sauti ya Mungu vitakuwa pale nje mlangoni. Na kuna kingine kinaitwa Discipline in Prayer, kuna kingine kinaitwa Ushindi dhidi ya Majaribu na Laana, lakini kuna siri ya jina na damu ya Yesu Kristo, lakini pia kuna manabii wa kweli na manabii wa uongo, alafu kuna jinsi ya kuishi maisha ya imani, alafu kuna madhabahu na thawabu zake, alafu ya kitabu kingine ni Usimpe Shetani Nafasi. Vinapatikana pale nje mara baada ya ibada hii. Nitumie fursa hii kwa moyo wa heshima kumshukuru Mungu sana kwa ajili yako ambaye umepata nafasi tena asubuhi hii na kujihimiza kuwepo nyumbani mwa Bwana. Nikiri kwamba bado nina kazi za kufanya za mpango wa huduma na siwezi kukutana na watu. Kwa hiyo ninakuomba tu ukimaliza ibada ukiwa umeshindwa kabisa, umelemewa, utafika hapa mbele, utaombewa na wachungaji, na sitaweza kukaa kwa kusikilizana na watu. Kufanya huduma ya pastoral care and counseling nitatangaza, lakini kwa sasa ninajiandaa na kuweka mipango kazi ya mwaka huu. Basi nitumie fursa hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wake Mchungaji Jesse Jonathan ambaye ameendelea kuwa pamoja nasi asubuhi na jioni, na kwa heshima kubwa nimlete kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana asubuhi hii ya leo. Washindi wangempigia tena Mungu makofi mengi. Hayo makofi hayatoshi, hebu inua tena mbele za Bwana. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Kuna washindi jamani, nyumba ya Bwana. Haleluya. Mwambie mwenzako nimebarikiwa kukuona, msalimie. Inawezekana hata umeingia hapo hujamwambia Hai. Bwana asifiwe. Ni wakaribisha hata wale wanaotuangalia kwa YouTube na kutoka Facebook na sehemu zingine. Mungu awabariki. Wangapi wanawakaribisha nao kwenye ibada hii ya pamoja? Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya leo ninazungumza habari ya faida za tumaini, na bila kupoteza muda, ninajua muda wetu ni kidogo. Lakini kuanzia kesho nitaanza kuzungumza namna ya kufufua tumaini lako. Kuna vipengele karibu 7 namna ya kufufua tumaini lako, kwa sababu nafikiri baada pengine kuja kufika Ijumaa tutakuwa tumefika pale ambapo tumefika. Natamani wiki hii tutakamilishe somo hili ili wiki ijayo tuanze somo lingine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nimetoka mbali kidogo, lakini pia labda ni vizuri nikukumbushe kwamba tumaini ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu. Unapokuwa umekata tumaini, mambo yote yanaanza kuharibika. Mtu ambaye amekosa tumaini mara nyingi anaona kwamba hawezi tena kufanikiwa kwenye maisha. Unapokosa tumaini, unaanza kufika mahali unasema hakuna jambo jema linaweza tokea kwenye maisha yangu. Na ukifika kwenye hiyo stage, ni stage ngumu sana. Ndio hiyo unaosikia watu wanajinyonga, watu wanajiua, watu wanachanganyikiwa, watu wanafika mahali wanarudi nyuma, au mtu anakuwa tayari kufanya chochote kibaya. Kwa nini? Kwa sababu anajua kwamba hana kitu chochote chema kinaweza kutokea kwenye maisha yake. Hello? Na ndio maana Mungu amenituma leo kwa ajili yako, kwa sababu huu ni mwaka mzuri, ni mwaka mpya. Usiingie kama mtu ambaye huna matumaini. Anza kuingia unapoamka asubuhi, anza kuamini kwamba mambo yatakuwa mazuri, anza kujikiria hivyo. Ukijiangalia kwenye kioo, hata kama hujapaka mafuta, hata kama umekauka kama mito ya karanga au ya wapi, lakini jitie moyo kwamba siku moja nitaoga siagi kama ambavyo Ayubu alisema. Sema haleluya. Wangapi wanaamini Bwana atafanya kitu kwenye maisha yao? Na nilipokuwa nina tafakari hata namna ya kuendelea, ningependa tupate kama case study kabla tujaendelea, na niombe mchungaji Kimaro atarudi hapa atoe tu ushuhuda wa kijana mmoja wa kule Morogoro, wa kule mtoto wa yule waziri mkuu wa Namibia. Ulete huo ushuhuda kama case study ili nianzie hapo ili tuweze kuendelea vizuri. Wangapi wanaamini Bwana anazungumza nasi? Karibu sana mchungaji Kimaro. Naomba tupige makofi wakati mtumishi wa Mungu anakuja hapa. Sema haleluya. Bwana asifiwe sana. Hii ni case study.
Bwana asifiwe. Hii ni ghafla bin vu, si kwamba nimejiandaa, lakini mchungaji, tumekuwa tukishare mara nyingi juu ya testimonies, shuhuda mbalimbali. Wanamibia, wakimbizi wa Namibia waliwahi kukaa hapa Kongwa, Dodoma, wakati wakiwa wanapigania nchi yao uhuru. Kama unafahamu kwamba Mwalimu Nyerere amejitahidi sana kuhakikisha nchi zote za Afrika zinapata uhuru, na alikuwa na kauli mbiu inayosema Tanzania si huru kama Afrika haijapata uhuru wote. Kwa hiyo Wanamibia hawa walikaa pale Kongwa Dodoma wakiwa wakimbizi, na kule Namibia, na kule Kongwa Mnamibia mmoja mkimbizi tu akaenda kwenye mabanda ya Gongo na Ulabu, akakutana na mama mmoja huko anaitwa Christina, na wakapata mtoto wa kiume. Muda mfupi baadaye alirudi kwao kwa sababu nchi yao ilipata uhuru, na wakaendelea kwa ajili ya kujiandaa. Miaka mingi ikapita na yule mtoto akakua kule Dodoma, na huyu baba alipoondoka akaenda akaoa mwanamke mwingine wa Kinamibia na akapata watoto 8 wasichana, lakini hakupata mvulana. Na wakati huo pia huyu kijana huku akawa na mama yake amekuja kuolewa na mwanaume mwingine, akawa kwa hiyo anaishi kwa baba wa kambo, na wale wadogo zake walienda shule, lakini yeye alikuwa anaenda kuchunga ng'ombe huko Usukumani, huko Kongwa Dodoma. Na ikafika mahali ambapo alikosa tumaini kabisa, akaugua kidonda ndugu, na akawa sasa akiwa amefanya kosa lolote, Yule baba wa kambo alikuwa anachukua gunzi na anasukutua kile kidonda, anakisugua kwa maumivu ya namna hiyo. Alikata tamaa sana, na mwisho wa siku alikuja kuondoka nyumbani kwa sababu ya maumivu na manyanyaso, akaja pale usharika wa Kongwa mjini. Na alipofika Kongwa mjini, mchungaji wa pale akampokea, akawa sasa anafanya kazi tu pale za usafi wa mazingira na kuangalia vitu vingine pale Dodoma. Sasa akawa anakaa pale si kwa mshahara wa pesa, lakini kwa mshahara wa chakula pale kinapopatikana. Akapata malazi, akaweza tu pale angalau akipata chakula cha mchana basi au cha jioni, maisha yake akawa ni hivyo katika hali ngumu. Lakini huyu Mnamibia baba yake sasa akiwa yuko huko Namibia kwao, baadaye akaendelea na siasa za nchi, akawa waziri mkuu wa nchi. Lakini wa Namibia wakajenga shule ya sekondari ambako kulikuwa kuna mabweni au makambi ambayo walikaa, walijenga yale makambi yakawa sekondari. Na wakati ule waziri mkuu Sumaye akiwa waziri mkuu ndipo walipokuja kukabidhi. Kwa hiyo waziri mkuu wa Namibia akaja kukabidhi shule. Lakini anakuja kukabidhi shule, anakumbuka ana mtoto aliwahi kuzaa kwenye kibanda cha gongo, na afahamu kwamba yupo, lakini moyo wake unatamani umpate mtoto. Na yule bwana alipofika Kongwa akakabidhiana shule vizuri, lakini akamwambia Sumaye, tafadhali nina mtoto hapa na nimetafuta mtoto mwingine wa kiume sijapata, nipeleke kijiji fulani nilikuwa nakwendaga kunywa gongo. Kwa hiyo wakaondoka wakaenda kutafuta hicho kijiji kwenye gongo. Walipofika huko wanaingia sasa, ni mawaziri wakuu wawili. Balaa lao ni kwamba walienda na yale ma Range Rover ya mapolisi na vimulimuli. We Christina ndiye aliongoza kwa spidi. Na ogopa spidi ya mwanakijiji aliyekunywa gongo na anajua yuko hatiani. Kwa hiyo walipofika waliambulia mapipa ya gongo, hakuna hata mtu wa kumuuliza jambo lolote. Wakakaa pale wakauliza, mwisho wakakumbuka kijiji cha pili ambako ndiko kwa babu. Walipoenda hawakumpata hata babu mwenyewe, lakini wakaagiziwa kuna mtoto wa babu au kaka yake Christina ni mwalimu katika shule ya msingi fulani. Kwa hiyo wakaenda, walipofika pale yule bwana akamwambia, mnamtafuta fulani, ni mtoto wa dada yangu, lakini kwa sasa yuko KKT Kongwa mjini. Kwa hiyo anakaa pale, ana maisha ya shida na ni mgonjwa. Kwa hiyo wakaondoka pale, mawaziri wakuu wawili hao wa Kiafrika mpaka KKT Kongwa mjini. Walipofika wanakutana na mchungaji wa usharika. Mchungaji anawakaribisha, anaanza kutoa proposal. Unajua wachungaji wa Kiluteri kwa miradi, anaanza kuzungumza, hapa tuna mradi wa jengo la Sunday School. Anambia sio jengo la Sunday School limetuleta hapa, kuna kijana yuko hapa. Sasa anasema labda pengine yule kijana wa mzee wangu wa kanisa aliyemaliza university degree ya kwanza. Sema no, sio huyu. Kuna mwingine tumeambiwa anaumwa, amekuja kuomba hifadhi hapa na anafanya kazi za usafi humu ndani na anaangalia miradi ya hostel. Basi wakaenda wakamkuta amelala chini, tena amejilalia kwenye kiroba, ana viroboto, ana chawa nyeusi na nyeupe, amejikatia tamaa, hana tumaini. Alipoona sasa anaitwa, alipotokeza hivi ni maafande, akasema jamani, mimi kama ni bangi nilishaacha, kama ni gongo nimeshaacha, jamani naomba kabisa, mimi niko hapa kanisani na mchungaji ni shahidi, mchungaji nitetee. Hakujua ya kwamba saa yake ya tumaini lililokuwa limeisha imefikia mwisho. Hayo makofi hayatoshi, inua tena mkono wako, pigie Bwana vigelegele vya shangwe, haleluya. Hata mti ukikatwa lipo tumaini, maana litachipuka tena. Ghafla yule baba alipomuona mwanawe, na ukimwangalia mtoto huyu na baba yake ni kitenge cha mbagala, yani vinafanana kama doti ya kanga. Kwa hiyo akaenda akamkumbatia mwanawe, na mwana akamkumbatia baba, hajui kama ni baba yake. Sasa anamwambia I'm your daddy, haelewi. Anaambia tafadhali msinipeleke polisi. Anasema wewe ni mwanangu, nimekutafuta kwa muda mrefu. Kwa hiyo kilichotokea, waliondoka pale wakaenda Chamwino Dodoma, ikulu ya Dodoma, wakala chakula cha mchana pamoja na wale wapambe waliokuwa pale. Unajua kuna wengine wanasema wapambe nuksi. Siku nyingine wapambe wana maana ya kukuhudumia. Yakaisha. Na akiwa pale Dodoma, uzuri wa Mungu ni kwamba maombi yaliyofanyika kwenye ule mkutano wa Injili, na kile kidonda kilipona. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza akala na mawaziri wakuu, wanakula kwa non-technique, non-touch technique, yani unakula na uma na vijiko na vitu vyote, na yeye hana hiyo habari. Paja kashikilia upande huu, mguu kashikilia hapa, anapiga kwa kwenda mbele, lakini Bwana amemuonekania. Hivi tunaelewana sawa sawa hapa? Na baada ya hapo aliondoka Dodoma, akatembea akaja Ikulu hapa, alikuwa anakuja kuagwa Ikulu ya Dar es Salaam, akakaa hapa na rais wa nchi wakati ule alikuwa Mkapa, akala chakula cha mchana na Mkapa. Anaondoka Tanzania kwenda Namibia bila visa, na anaondoka na private jet ya waziri mkuu wa Namibia, na maisha yake yamekombolewa. Mabibi na mabwana, ninachokijua kwamba dhambi na maisha ya dhambi hayana tumaini. Huyu mama hakuweza kukutana na mpenzi wake wa zamani kwa sababu ya dhambi, kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya gongo. Lakini huyu kijana alipokuwa kanisani, mwanzo wa tumaini ni kwenye ibada, mahali ambapo upo. Pigie Mungu vigelegele vya shangwe. Hayo makofi hayatoshi, piga tena Yesu asikie. Haleluya.
Oh, ningesikia makofi na vigelegele. Haleluya. Na ndio maana nasema hakuna kitu kibaya kama kukata tamaa. Maiti ya profesa haina thamani kama mtu ambaye hajaenda shule ambaye ni mzima. Wangapi wamenielewa ninachozungumza? Profesa hata kama ana PhD 20, akishakufa unaweza kanyaga kichwa chake, hana chochote anaweza ongeza katika dunia hii. Lakini moyo wako ukiwa bado unadunda, hata kama hujaenda shule, chochote kinaweza tokea. Nasema chochote kinaweza tokea. Na sio tu chochote kinaweza kutokea, mwaka huu Bwana atakupandisha pale juu katika jina la Yesu. Wale washindi wangepiga makofi na vigelegele. Haleluya. Kwa sasa utaona kwamba tumaini ndio mahali ambapo kuna nguvu yetu. Unapokosa tumaini unakosa nguvu. Nilikwambia kwamba unapokuwa umekosa tumaini, kinachotokea ni discouragement. Unakata tamaa. Huyu kijana alikata tamaa. Hakuwa anajua siku moja atarithi mali za mfalme, kwa sababu ndio mtoto mmoja wa kipekee wa kiume. Hao wengine ni 8 wa kike. Kwa utamaduni wa Kiafrika ina maana huyu ndio ataongoza huo urithi. Lakini ametoka wapi? Kwenye pombe, kwenye gongo. Ametoka wapi? Kwenye kidonda ndogo. Wewe nikwambie, mbona wewe hata unapendeza? Mbona wewe hata shati yako ni nzuri na sketi yako? Mbona wewe hata unakula chakula? Angalia huyu alivyokuwa analala chini ya mti. Ngoja nikwambie, chochote inaweza tokea katika jina la Yesu. Kwa lazima ukiamka asubuhi, amka ukiwa na tumaini. Pengine unatuangalia, inawezekana labda mambo yako yameharibika, inawezekana kazi umepotezwa, inawezekana hujui ni nini cha kuendelea. Ninalo neno kutoka kwa Bwana, usife moyo katika jina la Yesu. Washindi wangepiga makofi na vigelegele. Sasa jana nilianza kuzungumza habari ya faida za tumaini. Unapokuwa na tumaini ziko faida sita. Jana nilizungumza faida ya kwanza. Nikasema faida ya kwanza, unapokuwa na tumaini, tumaini linafanya mambo yale yaliyokuwa yamesinyaa yanaanza kupata afya. Kwa sababu ndani ya tumaini kuna nguvu ya kufufua mambo yaliyokuwa yamekufa. Ndani ya tumaini. Ndio maana Ijumaa tutafanya maombi maalum ya kufufua mambo yetu yaliyokuwa yamekufa. Halo, wangapi wanapenda maombi siku ya Ijumaa? Na tumekuwa tukiona Mungu akifufua mambo. Inawezekana ulikuwa na ndoto, ulikuwa na maono, inawezekana mbele yako kulikuwa na vitu na mipango, mambo mbalimbali ulikuwa unataka kuyafanya kawa yameharibika. Siku ya Ijumaa kutakuwa na nguvu ya ufufuo. Tutafanya maombi ya nguvu sana hapa, na nakwambia baada ya hapo mambo yako yatafufuliwa katika jina la Yesu. Wangapi wananielewa ninachozungumza hapa? Kwa hiyo siku ya Ijumaa uje umejiandaa, na siku ya Ijumaa jioni usiku tutafanya maombi kwa ajili ya mipango. Kwa hiyo njoo na ile mipango yako unayotaka kufanya, maono unayotaka kutenda, ni nini unachotaka kifanyike kwa ajili ya mwaka huu. Muamini Mungu pamoja nasi, nasi tutaliita jina la Jehova. Ninakwambia mambo hayo utakayoyaandika Bwana atayajibu katika jina la Yesu. Kwa nini atayajibu? Kwa sababu hatuko tena bondeni, tuko pale mlimani katika jina la Yesu. Na katika mlima wa Bwana haja zetu zinapatikana. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. You see, unapokuwa na tumaini hakuna kitu cha kukatisha tamaa.
Ndani ya hope you can never be disappointed. Ukiwa na tumaini, kwenye Warumi 5:5 tuliona hiyo, na Yoeli mlango ule wa kwanza mstari wa 12 kwamba furaha inapokosekana kwa mwanadamu, hata miti inasinyaa, hata mkokomango unasinyaa na mazingira yanasinyaa, kwa sababu furaha imekosekana kwa mwanadamu. Halo. Kwa hiyo ili kila kitu kianze kufunction, lazima wewe uanze kufunction. Sababu kinachoamua maisha yako sio kinachotoka nje, ni kile kinachotoka ndani. Ndio maana Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unapoanza kujiona wewe ni mnyonge, unavyojiona kwamba wewe huwezi, unavyojiona mambo yameharibika, unavyojiona kwamba hutakao rudi kwenye chati, unapoanza kuendelea kujiona hivi, actually unajitabiria ile unakuwa ni nabii wa uongo kwenye maisha yako. Mimi nimekuletea habari njema, unaweza kugeuka leo kutoka kwenye unabii wa uongo uanze kuwa nabii wa kweli katika jina la Yesu. Sema, ninaanza kuwa nabii wa kweli kwenye maisha yangu. Kwa ukiamka asubuhi, usikubali mazingira ya kufanya usinyae. Nenda kwenye kioo, anza kusema mimi mambo yatakuwa mazuri. Ninaamini mwaka huu nitatengeneza faida. Mwaka huu ninajua mimi ni mshindi. Mwaka huu nitakuwa salama katika jina la Yesu. Yes, madaktari wamekwisha kutangazia kwamba wewe una kansa au ni kwamba wewe utaweza kuona tena. Inawezekana maisha yako yamepigika, umepinda, lakini ngoja nikwambie, hao ni wanadamu wamekutangazia. Wewe unaweza kutangaza kupitia neno la Jehova ya kwamba Mungu ninajua na mawazo anayoniwazia ni mawazo mema kunipa tumaini katika siku zangu za mwisho. Unapoanza kujitangazia, unajibandika na mikono, ninakuambia ghafla ule uso uliokuwa umesinyaa utaanza kupata afya katika jina la Yesu. Wangapi wananielewa ninachozungumza hapa? Sema haleluya. Alafu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Lakini jambo la pili nilizungumza akasema ndani ya tumaini kuna nguvu ya ufufuo. Actually ni uwezo wa kushinda roho ya kukata tamaa. Na tuliona hiyo kwenye kitabu kile cha Ayubu mlango wa 14 kwamba mti unapokatwa, kitu kinachofanya mti ufufuke, mti huwa haukati tamaa. Mti haukati tamaa kwenye Ayubu mlango wa 14 mstari wa 7 mpaka wa 8. Mti una kitu siri ya mti ni tumaini. Na maandiko yanatueleza hivyo. Sasa unapokuwa na tumaini unafanana na ule mti. Mti huwa unasubiri tu maji kidogo ambayo yatapita ili yasababishe kitu kikubwa. Bwana asifiwe sana. Labda kesho nitakupitisha kwenye kitabu cha Yeremia, Ezekiel 47, utaona kitu cha ajabu sana. Habari ya maji ambayo yanatiririka kutoka kwenye nyumba ya Mungu. Kuna siri kubwa sana ya maji ya uzima. Ndio maana Yesu akamwambia wewe mwanamke, oh, wewe mwanamke ungekubali, ungelijua mimi ni nani na ninayezungumza na wewe, ningekupa maji ya uzima na usingekuwa na kiu tena. Kuna maji yanaitwa Roho Mtakatifu. Ukiwa na tumaini kama mti, hata kama umebaki na mzizi mmoja, ukikutana na Mungu uwe na uhakika ndani yako kama mzizi mmoja au nusu mzizi, utaibuka na utakuwa mbuyu katika jina la Yesu. Oh, wangapi wanaamini hilo? Sema ninaamini katika jina la Yesu. Kwa hiyo pengine umekata tamaa, pengine hujui nini cha kufanya. Kitu cha kufanya cha kwanza, fufua tumaini lako. Unapofufua tumaini, kuna kitu kinaanza kutokea na hautakiona kwa haraka pengine, lakini uwe na uhakika kitaanza kuonekana. Inawezekana umetafuta kazi kwa muda mrefu mpaka umetuma application, we hakuna mtu hata anayekuita hata kwenye interview. Kwa hiyo shetani anakuambia wewe hata sura yako haipo vizuri, anaanza kukuhubiria kwamba wewe hamna mali unaelekea, anaanza kukuambia kwamba hakuna kitu utafanya wewe. Unajua hayo ni mahubiri ya shetani, kwa sababu yeye ni baba wa uongo. Lakini nenda kwa Mungu, Mungu atakwambia ninajua mawazo ninayokuwazia katika jina la Yesu. Ninakumbuka dada mmoja pale kanisani kwetu. Huyu dada alikuwa alimaliza mwaka 2015 na ametafuta kazi toka mwaka 2015. Kaendelea kutafuta kazi, hakupata kazi ya aina yoyote. Mwisho akaamua kuingia kwenye biashara. Biashara, unajua biashara kama hujazoea biashara. Akafanya biashara wewe na bado ikabidi afunge duka. Kwa hiyo mwaka jana mwezi wa 12 akafunga duka, akasema itabidi nitafute tena biashara nyingine. Sasa mwaka huu tunaanza, nikatangaza kwamba Mungu ameniambia Mungu atakuweka pale juu ya mlima. Huyu dada akiwepo pale, akaendelea kushangilia, Hajui hata nini kitatokea. Sasa tarehe 8 wakati tunaanza maombi ya kufunga ya siku 21, akiwa amemaliza, tumekuja naye alfajiri kwenye maombi, akarudi nyumbani, amerudi tu nyumbani, na siku hiyo mvua ilinyesha sana, kama unakumbuka wale waliokuwepo, mvua ilinyesha sana. Akaenda amechelewa nyumbani kwao, akiwa amekaa sasa ni jobless, hana biashara, ametafuta kazi, ametuma application si ngapi, labda mamia, lakini hakuna aliyojibiwa. Sasa akiwa amekaa pale nyumbani akasikia simu, kuja kucheki simu, ajui hiyo simu. Halo, halo, akamwambia wewe ni so and so. Akasema mimi ndio. Anasema bado unatamani kupata kazi? Akasema umepata kazi ya nani, Oxfam. Oxfam. Hajafanya interview, hajafanya kitu chochote. Akasema Oxfam, na uko tayari? Akasema niko tayari. Basi nakutumia email usaini mkataba. My God, my God. Kuja kuangalia ule mkataba, alienda akasaini, alipata marupurupu ya kueleweka. Leo hii ametumwa huko Mwanza na sijui Simiyu na wapi. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Oh, ninataka nikwambie sisi hatuhubiri siasa hapa. Tunahubiri habari za Mungu aliye hai. Hata kama ulibaki kama mzizi, Bwana atakuinua, utakuwa kama mbuyu katika jina la Yesu. Wale washeni ambao wanaamini ya kwamba Mungu atawainua kama mbuyu, hao ndio wangenisaidia kupiga makofi. Ungepiga makofi kama mbao, kwa sababu Jehova atafanya kitu chema kwenye maisha yako. Wale washeni wangemshangilia Jehova, maana nataka nitangaze, kama yule kijana alitembelewa, uwe na uhakika Bwana atakutembelea kwenye maisha yako. Wale wenye imani hao wangenyanyua mikono namna hiyo wakapiga makofi na vigelegele. Haleluya! Kwa faida ya pili unayoipata, Mungu anakuwa anaandaa mazingira na ndani ya tumaini unaweza fufua mambo yako. Mgeukie mwenzako mwambie, ninaona ukifufuka katika jina la Yesu. Sasa jambo la tatu au faida ya tatu, unapokuwa na tumaini, Mungu anajibu maombi yako. Ngoja nikusomee hapo kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 37. Angalia Zaburi ya 37. Tunajenga msingi imara ili siku ya Ijumaa utakuja na mambo yako, utaomba, andaa sadaka yako yenye nguvu, kwa sababu tunataka kuunganisha sadaka na kufufua na yale mambo yaliyokuwa yamekufa. Bwana ataanza upya kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Angalia kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 37, angalia ule mstari wa 4 na wa 5. Alafu nitakusomea ule mstari wa 10. Biblia inasema hivi, mstari wa 4 na wa 5. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja ya moyo wako. Alafu anasema mkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini. Paza sauti yako, sema pia umtumaini. Oh, ningesikia tena kwa nguvu, sema pia umtumaini. Anasema umkabidhi Bwana njia zako, pia umtumaini, naye atafanya. You see, neno tumaini linafanya Mungu afanye. Kuna wakati unapokosa tumaini, Mungu hawezi fanya. Lakini unapokuwa na tumaini kwamba hiki ninachoenda kumkabidhi Mungu, ninaamini Mungu ndani ya hiki nilichoomba, Bwana atafanya kitu chema. Uwe na uhakika njia za Mungu ni tofauti na za mwanadamu. Mwaka jana mwezi wa 12 nilisafiri kwenda nchi fulani. Na nilipokuwa kwenye ile nchi ilikuwa ni conference kubwa labda ya watu kama milioni 1. Nikiwa kwenye hiyo nchi, mtumishi wa Mungu akaita baba mmoja kutoa ushuhuda. Huyu baba alikuwa amekaa kwenye ndoa miaka mingi na alikuwa hajawahi kupata mtoto yeye na mke wake. Mke wake wakati alikuwa amefikisha miaka 55. Miaka 55 hajapata mtoto yule mama. Lakini unaambiwa baada ya tumaini kufufuka, imani yake ikapanda. Yule mama akiwa na miaka 55 alipata mtoto. Nasema niliona kwa macho, ni kitu cha ajabu sana. Ungemshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Wakati huyu mzee anatoa ushuhuda, nikataka kujiuliza mbona yuko peke yake, yule mama yuko wapi? Akamaliza ushuhuda akasema, sasa hivi mke wangu ni mjamzito, mimba ya pili, na wakati wote anaweza kujifungua. Akiwa na miaka 50, usiku wake, kesho yake tukaonyeshwa picha na katoto kachanga, alijifungua akiwa na miaka 58. Oh, ninakwambia bado tuna Mungu wa Isaka, Yakobo na Ibrahim.
Vile ulivyokata tamaa, kuna watu ambao wamekata tamaa, anafikiri hata kaa olewe. Ngoja nikwambie, tutakula harusi yako, tutatembea hapa kwenye hii corridor. Tena acha hii corridor ambayo ya mchungaji Kimaro ambayo haina hata carpet. Ninakuambia tutakuwekea carpet kutoka kule nje. Utatembea. Hawaamini kwa sababu hawana matumaini, lakini mimi ninalo tumaini. Haijalishi, maana Mungu wakati ambapo alikuwa anamtembelea Sara akiwa kwenye nyumba yake, Sara alicheka. Na hata na wewe pengine unacheka, lakini ngoja nikwambie, wewe endelea kucheka, lakini Mungu akikutembelea, Mungu wa Ibrahim akikutembelea katika nyumba yako, inakuambia tutakula harusi yako katika jina la Yesu. Oh, watu wanasema umezeeka. Ngoja nikwambie, ukiwa ndani ya Yesu unakuwa na tumaini. Ibrahim alizeeka, aliangalia akaona kama amezeeka, aliangalia kibibi chake akaona kibibi mpaka kifua kimeanguka, lakini nikwambie, ndani ya kifua kilichoanguka alitoka mtu anaitwa Isaka. Ninakwambia, nataka nitabiri kwenye maisha yako, yuko Isaka atatoka kwenye tumbo lako, yuko Isaka kwenye biashara yako atazaliwa, yuko Isaka kwenye miguu yako. Haijalishi madaktari wamekuambia nini, inamjua Mungu ambaye alimpa Isaka, alimpa Ibrahimu Isaka, atakupa na wewe afya njema katika jina la Yesu. Wale washindi wangepiga makofi hapa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hakuna namna Mungu anaweza jibu isipokuwa umefufua tumaini lako. Mgeukie mwenzako mwambie, ninakataa kukata tamaa katika jina la Yesu. Sema, ninakataa kukata tamaa katika jina la Yesu. Sasa faida ya nne ambayo unaipata ndani ya tumaini, tumaini ni nguvu inayokusukuma kusema, inasema hivi mwisho kwamba hiki nilichokutana nacho sio mwisho wa maisha. Ndani ya tumaini kuna nguvu. Mara nyingi nguvu huwa inazalisha maneno ya kusema hata kama nilikuwa nimeshindwa, sio mwisho wa kushindwa. Halo. Angalia kwenye kitabu kile cha Yeremia. Nataka nikusomee Yeremia ule mlango wa 17. Angalia Yeremia 17 ambayo tulisoma jana, nataka nikuonyeshe tena hapo. Angalia Yeremia 17 ule mstari wa 21. Angalia kitu ambacho kinatokea pale. Mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema hivi, amebarikiwa mtu yule amtegemee Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi. Unaona, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Sema ambaye Bwana ni tumaini lake. Sasa anasema huyu mtu anafanana na mti. Kumbuka huyu mti sio mti, lakini anafanana na mti ulio kando ya maji. Ninachotaka uone hapa, unapoanza kuwa na tumaini, unajisogeza kwenye maji ya mto utokao pale mbinguni. Sema haleluya. Kwa hiyo mara nyingi ndani yako inakotokea, unaanza kujikiria kusema ijapokuwa nilishindwa jana, lakini leo nitafanikiwa. Ijapokuwa leo mambo yanaonekana ninadaiwa na benki, lakini kesho nitalipa. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza. Wangemshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Sema haleluya. Kuna watu wengine akipata mambo magumu anarudi nyuma. Angalia, ngoja nikwambie, failure, sema kuna kitu nataka kiingie vizuri kwenye maisha yako. Actually, mtu ukiona ameshinda ni mtu ambaye alizamani, yani is a graduate wa kushindwa. Mtu mshindi ni muhitimu wa kushindwa. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Yaani ukiona mtu ameshinda, kuna wakati aliwahi kushindwa. Ni graduate of failure. Yaani Victor is a graduate of failure. Yaani hakuna mtu ambaye anashinda ambaye hajawahi kushindwa. Nionyeshe mtu aliyeshinda, nitakwambia ni mtu aliwahi kushindwa. Kwa hiyo kama kushindwa ni mtihani ambao unapaswa kushinda, uwe na uhakika huo mtihani kila mtu aliyeshinda aliwahi kuupitia. Na kama na wewe unaupitia, hiyo ni zamu yako. Mwambie mwenzako usinisingizie, hiyo ni zamu yako. Pita hapo vizuri, kwa sababu kuna mahali Bwana anakupeleka. Wangapi wanaelewa ninachozungumza hapa? Hao ndio wangenisaidia kupiga makofi na vigelegele. Sema haleluya. Na ndio maana Zaburi ya Yeremia 30 mstari wa 17 anasema nitakurudishia afya nami nitakuponya. Mungu anaahidi ya kwamba atakurudishia afya.
Haijalishi ni kitu gani umepitia kwenye maisha yako, ninataka nitangaze ya kwamba Bwana atakurudishia afya katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Oh, wangapi wana amani asubuhi hii ya leo? Oh, thank you Jesus. Oh, Ramasha. Thank you Jesus. Wewe ni mkuu, watenda maajabu, wewe ndiwe wa pekee, wewe ndiwe wa pekee, wewe ni mkuu. Nyanyua mikono yako juu. Watenda maajabu, wewe ndiwe wa pekee. Oh yes Lord. Wewe ndiwe wa pekee. Nakupa utukufu, nakupa utukufu na heshima, heshima. Twainua mikono yetu, twalisifu jina lako, nakupa utukufu na heshima, heshima. Twainua mikono yetu, twalisifu jina lako. Wewe ni mkuu, watenda maajabu, wewe ndiwe wa pekee, wewe ndiwe wa pekee, wewe ni mkuu, watenda maajabu, wewe ndiwe wa pekee. Yes, Lord. Wewe ndiwe wa pekee. Nyanyua mikono yako juu, sema Bwana Yesu Kristo. Hata wewe ambao unaniangalia kwa YouTube, sema Bwana Yesu Kristo, asante kwa ajili ya kusema na moyo wangu. Unafahamu mahali nilipo na yale ninayoyapitia kwenye maisha yangu, lakini siku hii ya leo nimesikia neno lako, nami asubuhi ya leo ninakataa kukata tamaa. Ninaomba unisamehe, maana neno lako linasema nikujue sana wewe Mungu ili nipate kuwa na amani. Nimegundua asubuhi ya leo sija kujua sana, ndiposa nilikuwa nimekata tamaa. Na hii ni siku hii ya leo inasogea mbele zako, ninaomba unisamehe, uniondoe katika hali hii ya kukata tamaa. Nami ninaamini katika jina la Yesu, kama kulikuwa na maagano ya aina yoyote ambayo shetani aliyatumia kwa ajili ya kunifunga, leo hii katika jina la Yesu ninaomba Bwana uniondolee, niondolee maagano hayo na mikataba na hayo manyonyezo katika jina la Yesu. Bwana Yesu, mkono wako wenye nguvu ukaonyoshe sasa, ukaguse kifua changu, ondoa kila aina ya mapando, pando la aina yoyote la kukata tamaa ndani yangu, ninaling'oa katika jina la Yesu. Ni kweli Bwana nimepoteza mambo mengi, ni kweli nimepata hasara, ni kweli Baba nimepigika, lakini Baba ninaamini ninageuka kuwa Baba na kupokea tumaini kama ule mti ambavyo ulipokea. Kuanzia sasa Bwana Yesu ninafungua ukurasa mpya, nami ninaamini katika jina la Yesu Bwana, wiki hii utanimwagilia maji ya uzima, nami ninaamini Bwana nitajikunguta kutoka kwenye kila aina ya matapishi na kila aina ya mazagazaga na malaana ya kukata tamaa kwa jina la Yesu Kristo. Nimwagie maji ya uzima kwenye kichwa changu Bwana, ponya na mwili wangu, ponya na nafsi yangu. Sasa nenda mbele za Mungu, anza kumwambia Mungu kile ambacho Biblia inasema tujisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na ibada hii ya asubuhi. Mahali ambapo Baba umewafikisha, Baba, ninawaombea katika jina la Yesu ya kwamba Baba, kile ambacho Bwana kinawasumbua ninaungana pamoja na wao e Bwana. Ninajua Baba unafahamu hata hesabu ya vichwa vyao, hesabu hata nywele za vichwa vyao. Ninajua Baba mahali unapowatoa na mahali unapowafikisha. Nami nawaekea mkono katika jina la Yesu. Hata wale ambao Baba wameweka mkono kwenye screen, Baba ninakusihi, achilia upako wako Baba, ukaende Baba na kufufua chochote ambacho kwa imewakatisha tamaa. Mkono wako Baba ukaendelee kuwa pamoja na wao. Acha neema asubuhi ya leo na maji ya uzima yaanze kupita Baba kwenye ule mzizi, ili Baba ule mboya ambao ulikuwa umekwisha kata tamaa, ulikuwa umekwisha katwa na mizizi imekwisha oza mingine yote, pengine Baba ni nusu mzizi ulikuwa umebaki Bwana, bado kunalo tumaini Jehova. Nami ninakusihi Roho Mtakatifu, pita na maji yako ya uzima, achilia uweza kwa mama huyu, achilia uweza kwa baba huyu, na huyu kijana ambaye ametafuta kazi, ambaye baba ameachishwa kazi, na huyu mama ambaye alifukuzwa kwa sababu ya makosa. E Bwana, mkumbuke kwa rehema zako, achilia neema yako e Bwana. Mkono wako Baba uendelee kushuka Baba juu ya maisha yao, uweza wa kimungu uendelee kuwasaidia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Wako. Asante kwa sababu ya asubuhi ya leo. Saa imefika watoto wako wanapoondoka katika nyumba hii kwenda katika ofisi na kazi ya mikono yao, na wengine mahali mahali, e Bwana, ninawaombea na mbaraka wako wa kimbingu. Siku hii ikawe ya baraka kwao, washike na mkono wako ulio hodari, bariki maisha yao kabisa. Usikubali dhabihu na sadaka ambazo watoto wako tunakutolea asubuhi ya leo. Usikubali wewe mwenyewe, uzitakase, uzitume zikaifanye kazi yako. Damu ya Yesu Kristo inenayo mema, hiyo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Mungu Mwenyezi, uibariki siku hii ya leo, tangulie kuvuka mbele za watoto wako, wabarikie waingiapo na watokapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako, pokea baraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Mungu Mwenyezi akubariki uingiapo na utokapo. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, washindi waseme amen kwa makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Wakati unaomba sasa, uketi na uchukue sadaka yako nzuri ya baraka unapotoa sadaka na kuelekea kazini. Mungu akubariki sana. Usikose kuungana pamoja nasi katika ibada ya jioni ya leo, lakini pia katika ibada ya kesho asubuhi. Utukufu wa Mungu ukufunike, uende ukauone mkono wa Bwana sasa na hata milele. Amen.
Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake. Sema